Jeneza lenye mwili wa marehemu Daudi Mohamed mkazi wa kata ya Kileleni wilayani Handeni mkoani Tanga imebidi kutelekezwa na kuachwa makaburini kwa zaidi ya saa moja baada ya waombolezaji waliokwenda kuzika kuvamiwa na kung'atwa na nyuki. Wakisimulia mkasa huo, mashuhuda ambao walifika mapema makaburini kuchimba wamesema punde mwili ulipokuwa ukiwasili makaburini hapo kulitokea nyuki wengi na kuanza kushambulia watu, hali iliyowafanya kukimbia huku na huko kujitahadhari.
Mwili wa marehemu sio uko peke yake, kwa sababu na imani hakuna hata mmoja ambaye amebaki. Fika pale basi na nyuki wale sasa, kwa sababu watu walikuwa wengi, kila mmoja anakimbilia kwenye baridi, basi wakachanguka kila mmoja na wake.
Katika maeneo ya makaburi hajulikani wanapotokea, unakuja kushangaa tu nyuki wamefika kwenye mwili wanang'ata. Hivyo hana hali inazidi kuwa mbaya, watu ilibidi waache mwili wa marehemu wakimbie, lakini kuacha mwili wa marehemu huu hata mwanandani ilikuwa bado hajamalizika.
Mganga mkuu wa hospitali ya mji Handeni Hudi Shedadi amekiri kupokea watu 9 waliojeruhiwa na nyuki hao, ambapo wawili ndio walikuwa wamejeruhiwa sana huku 7 wakitibiwa na kupewa ruhusa.
Sisi tumepokea wanaume 9 ambao wanaeleza kung'atwa na nyuki, na 7 kati ya hao tumewahudumia, wanaendelea vizuri na tumewaruhusu. Wawili tumewalaza, wanaendelea na matibabu.
Msemaji wa familia Rashidi Kilagula na mtoto wa marehemu Shabani Mohamed wamesema tukio hilo halina imani zozote za kishirikina, ila ni tukio la kawaida na watu wasiwe na hofu kwamba kuna jambo linalohusiana na tukio hilo.
Ni mipango ya Mungu. Hatuwezi tukasema kwamba hii ni mipango ya mtu. Tunasema ni mipango ya Mungu mwenyewe.
Yaani kiukweli na familia hakuna ambaye aliyejua hivyo na wala aliyesema naye. Mimi ni mtoto wake mkubwa na hakuna ambaye siku aliyotamka kwamba bwana mimi nikifa nitazikwa siku nyingine tofauti na hapa vibao. Hakuna. Kila jambo la pangana Allah ishatokea kwamba ishatokea hivi.
Mtaalamu wa maliasili kutoka Wakala wa Hifadhi za Misitu Tanzania TFS Leonard Kabelwa walifika eneo hilo amesema walikuta nyuki ni wengi na wakabidi kutoa mwili na kwenda kuhifadhi msikitini kutokana na ndugu kushindwa kuzika.
Maeneo ya kaburi yote yalitapakaa nyuki na mpaka hata mtaani, na wewe mwenyewe umehakikisha umeona. Hatua yetu tumechukua ni kuja kwa kudhibiti, baadaye nyuki kuwatoa pale maeneo yale. Mazingira yalikuwa ni magumu na ndio maana tukatoa mwili kuleta hapa, na shehe ameamua kuchimba kaburi sehemu nyingine.
Shehe wa kata ya Vibaoni Kombo Nkucha ambaye alikuwa afanye ibada ya mazishi hayo amesema naye ameshambuliwa na nyuki hao, hivyo kuishauri familia wakazike eneo lingine.
Nimeumwa sana na nani, lakini nimekimbia kila nikijaribu kujificha kwenye kichaka na wao wanazidi hapo, kwa sababu sasa kama tumeacha mwili wa marehemu kule hatuwezi tukaacha hivi hivi, tuchimbe kaburi nyingine, tusing'ang'anie hapo. Sasa nimewaambia warudishe jeneza tukachimbe kaburi nyingine.
Mpaka mwandishi anaondoka eneo la tukio, mwafaka ni kwenda kuzika mwili huo majira ya usiku baada ya nyuki hao kutulia.
Kutoka Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.